Wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma Mtume sallallahu alaihi wasallam, awali yote kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia sasa tupo hapa katika kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna wenzetu wengine saa hii tukio kama hili hawaliungi mkono, wakiwa wanasema
Sheikh wa wilaya amepewa hiyo maiki nyekundu kwa sababu yeye ni Simba sijui au Yanga.
Kwa hiyo tupo hapa, lazima tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia afya, ametujalia uzima. Kuna wenzetu wengine kama tulivyosema ni kwamba wengine wako wanapinga vitu hivi kwa sababu zao binafsi. Si tupo hapa, lazima tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya utangulizi huo, nitaanza na aya ambayo iko katika Surati al-Baqara aya ya 141. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hao ni watu ambao wamepita huko nyuma, wao hawataulizwa yale mlioyafanya nyinyi, na wala nyinyi hamtaulizwa yale ambayo waliofanya wao. Maana yake ni kwamba kulikuwa na mashekhe wengi siku za nyuma. Tulikuwa na Shekhe Muhammad Kairo, tulikuwa na Shekhe Kiswabi. Hao wenzetu leo wameshatangulia mbele ya haki, lakini huko waliko wataulizwa kwa yale ambao walikuwa wameyafanya kwa wakati wao. Sallu ala nabi.
Allahumma salli alayhi.
Sasa na sisi kwa mujibu wa aya hii, na sisi tutakuja ulizwa kwa haya ambayo tuliokuwa tumeyafanya. Basi uwe mtawala au mtawaliwa, ujue ni kwamba kuna siku utakuja ulizwa kwa hilo. Nimetanguliza hili tukizingatia kwamba BAKWATA ndicho chombo ambacho kinachotuongoza. BAKWATA ndicho chombo ambacho hata serikali ndicho chombo ambacho kinakitambua. Leo huwezi ukaanzisha taasisi yoyote bila kupitia BAKWATA. Sallu ala nabi.
Allahumma salli alayhi.
Lakini BAKWATA hii inafika mahala ukitaka kuitetea basi mpaka uwe na moyo wa plastiki. Kwa nini? Kwa sababu huko nyuma kuna watu ambao kwamba walikuwa viongozi ndani ya taasisi hii, lakini walipokuwa wakiongoza, badala ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matokeo yake ni kwamba walitanguliza maisha ya kidunia kuliko kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhaji Jaka, nadhani unanielewa. Hawa imefika mahala sehemu nyingine ukitaja BAKWATA watu wanakuona kama umeshapitwa na wakati. Lakini sasa hivi tuna kiongozi wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Doktor. Alhamdulillah, kuna baadhi ya mambo amejitahidi sana kuitengeneza hii BAKWATA ili iwe inatamkwa vizuri. Mufti Doktor Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali ameweka utaratibu kwamba kila kiongozi anatakiwa asome, ajue namna ya kutawala. Ndio ule msemo wake, badilika, mwisho jitambue, acha mazoea. Yale maneno yale yanathibitisha ni kwamba kuna baadhi ya mambo mengi ambayo siku za nyuma yalikuwa yamefanyaje, yalikuwa yamezoeleka, lakini mambo haya si utaratibu. Mfano mimi nitatoa mfano uliokuwa hai.
Leo hii unaweza kukuta msikitini imamu naye anahesabu hela. Salu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Naeleweka sijaeleweka hapa? Sasa kama ile katiba imeeleza kila mtu amepewa utaratibu wa namna ya kufanya kazi yake. Imamu amepewa utaratibu kwamba kazi ya imamu itakuwa hii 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 hii. Katibu kazi yake itakuwa ni hii hii hii. Mweka fedha, muhasibu, naye kazi yake itakuwa ni hii hii hii. Sasa leo tukimkuta imamu naye kwenye kuhesabu hela naye yuko, kuna siku tutakuja mkuta naye mweka hazina atang'ang'ania naye aswalishe. Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Badilika, acha mazoea. Lakini kwa nini hili linatokea? Linatokea kwa sababu ni kwamba katiba yenyewe ya BAKWATA hatuisomi. Ukishaisoma katiba ni kwamba hupati tabu, kwa sababu kila mtu atakuwa anaongoza kwa namna vile ambavyo katiba inavyosema. Kwa hiyo hii sasa nilikuwa naomba nilieleze. Kuna masomo ya BAKWATA online ambayo kila mtu inamuelekeza namna ya kufanya kazi. Moja. Lakini la pili, kwa sababu utakuwa umesoma masomo haya ambayo yako chini ya ofisi ya BAKWATA makao makuu. Mwaka huu nadhani ni mwaka wa uchaguzi. Miongoni mwa vitu ambavyo vitaangaliwa nayo kuangalia, je, umesoma BAKWATA online? Kwa nini? Kwa sababu ni kwamba naamini kwamba itafika mahala utakuwa unajua ile misingi yako inayotakiwa ni kwamba uongoze vipi. Hili nimeona kwamba hapa nisiondoke, tukumbushane ni vipi utasoma, utaratibu upo. Kifika pale BAKWATA wilaya pale utaelekezwa, hata kama ukiwa na hata kama huna simu ile ya nini ya kusapula ya kuna kufanya namna hii, kuna utaratibu utawekwa, wewe utasoma na utapata cheti. Sallu ala nabii.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hilo liko hivyo. Lakini hili nimeona, hili nadhani kwanza nimeshalimaliza tayari. La pili, katika mji wetu huu kuna matukio mengi sana ambayo ya ajabu ajabu, lakini matukio haya yanapofanyika yanaweza kufanyika katika kata, lakini yule shehe wa kata wa pale anajiona kama hahusiki. Jambo linakuja kule wapi? Wilayani kule. Kwa sababu hata ukiutaratibu ukiangalia, mtu ana matatizo, sio unakuja msikiti wa Kingo au msikiti mkubwa wa Boma Road kwamba mimi nina shida, mwanangu hajaenda shule. Kiutaratibu haiko hivyo. Anzia hapa kwenye msikiti ambao wewe unaswali huku huku, kama Kihonda sijui Magorofani, Kigonda wapi sijui, anzia pale, fika waeleze wale viongozi wa pale, jamani, mimi nina shida, mwanangu anaumwa, najitahidi nafanyia kama Waislamu wenzangu, naomba hebu mumsaidie nipate dawa. Unaanzia pale kwenye msikiti ule, ili watakapokuwa wameshindwa wale kwenye msikiti ule, kwa sababu ni mdogo na michango pengine labda haikamiliki, ndio unahama kutoka pale, ndio unakuja misikiti mingine mpaka ufike kule wilayani. Mimi naamini hili litakuwa limefika mahala pazuri, na si ajabu hata kule juu usifike hapa, unaweza ukasaidiwa. Lakini utakapokuwa umetoka huku kwenye kata, kuna misikiti zaidi ya mingapi, unakuja msikiti wa wilaya au unakuja si msikiti wa mkoa, kwamba mwanangu kafukuzwa shule, ada hakuna. Hili kidogo linatupa mikakasi, kwa sababu yani kuna wengine ni kwamba katika masuala haya ya utafutaji wa hela kila mtu ana njia zake. Kuna mwingine hana haya hata kudanganya, ili mradi afanyeje, ili mradi apate pesa. Sasa ndani ya misikiti humo tunapata shida hiyo. Naomba hebu tuanzie kwenye misikiti ile ambayo kwamba tunayoswali huku kwenye kata, ili likishindikana hili jambo ndio tunapanda tunakuja huko kwingine. Leo nilikuwa ninaulizwa, ninafahamishwa tukio ambalo limetokea maeneo ya Tungi. Tungi kuna kijana mmoja inasemekana kwamba alikuwa mwizi mwizi hivi. Sasa watu wakawa wamemchoka. Jana si juzi, watu baada walipoona kwamba wamemkamata wakaona kwamba wewe siku zote tukikupeleka polisi unarudi. Sasa leo sisi tunakupeleka ahela mjini tuone kama utarudi. Sallu ala nabii.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lakini sasa mtu yule Inasemekana kwamba alikuwa ni Mkristo, hakuwa Muislamu. Mama na baba, baba ndiyo Muislamu anaishi na mama ambaye ni Mkristo. Angalia mtihani, inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Hii anasema kwamba ni kwamba kila mtu aishi na dini yake. Matokeo yake kazaliwa mtoto huyu hasikii la mtu. Sasa watu wamechoka katika mtaa, ikabidi wafanyeje? Wakampiga mpaka inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Marehemu yule kule kanisani wakasema kwamba sisi hatuna utaratibu wa kupokea maiti yoyote, huyu kwamba kwanza si muumini wetu wa hapa. Wazazi baada walivyoliona lile wakaona kwamba waende kwa Waislamu, kwa sababu Waislamu huwa wanakuwaga hawaulizi. Allahu akbar. Wamwendea shehe wa eneo lile, bwana pale pana msiba na nini. Bahati njema sasa iliyokuwepo ni kwamba yule shehe wa eneo lile anajitambua. Akasema huyu marehemu mbona sisi tunamjua, mbona alikuwa Mkristo, jina lake Josefu. Sasa sisi hatuwezi, huyu imani yake nyingine na sisi imani yetu nyingine, hatuwezi kumzika. Wakatoka watu kwa ajili ya kutaka kumsafisha yule pale ili Waislamu wampokee. Wakasema huyu mbona alikwisha silimu? Wakasema nani kamsilimisha? Akatajwa shekhe huyu ambaye alomsilimisha. Huyu ustadhi ambaye kwamba alogoma, ikabidi manake aanzie pale, amfuate yule aliyetajwa kwamba ndio kwamba kamsilimisha. Bwana wewe, inasemekana yule kijana umemsilimisha. Anasema nani mie? Ah, wapi? Subutu wewe. Yule kwanza mwizi yule pale, yule hivi. Sallu ala nabii.
Allahumma salli alayhi.
Pale wakawa wanaonekana wamekwama. Wale wakaenda kuunga bunge lingine. Wakasema alomsilimisha sio huyo, wakamtaja ustadhi mwingine. Yule bwana hakuchoka, akaenda kwa ustadhi mwingine aliyetajwa kwa jina hilo. Bwana wewe, nasikia kwamba wewe ndio ulimsilimisha. Yule ustadhi naye kwa sababu naye amenyooka, akasema hapana, mimi sijamsilimisha huyu. Wale ndugu wa marehemu wakaona sasa, nadhani eneo hili tukisema tung'ang'anie hili tutafeli hili jambo letu. Wakatoka maeneo ya Tungi kule, wakaja maeneo ya mjini huko sasa. Kamkuta shekhe mmoja huyo, wakamwambia shekhe, sisi kule tuna marhumu kule hivi na hivi na nini. Sema haina wasiwasi. Bwana akamtia ndani ya gari kwenda kule, kasimamia ule msiba mwanzo mwisho. Hapa ninachosoma kitu gani? Ni kwamba wewe shekhe, na kule unakokwenda kuna Waislamu hivi, unapoweza kwa nini usiulize kule kwamba jamani, nyinyi ndio viongozi ambao mnatawalia mambo haya ya Kiislamu maeneo haya, hili jambo hili mnalionaje? Wale nao wakupe jawabu. Lakini pale akasimamia, akamuosha sijui, akamswalia sijui. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Hili miongoni mwa changamoto. Hata kama shekhe wewe umeitwa sehemu unataka, kwa mfano wewe unakaa huku Kihonda, lakini umeitwa mji mpya, uende ukasimamie msiba, hivyo ukashirikisha na wenzio hapa wa maeneo yale. Jamani, mimi nimekuja hapa lakini ndugu zangu Sheikh Kasim yupo. Jamani, hebu tuungane pamoja kwa ajili ya hili, ili wale wenzio ndo wakupe mwongozo, kuliko ukifika pale wewe unaendelea tu na mambo ya kila kitu. Kuna mambo mengine wewe pale huyajui. Haya ndio matukio ya mjini kwetu. Sasa ndio tunafahamishwa hiyo, na sisi ndio waumini wenyewe, na sisi ndio Waislamu, sisi ndio viongozi. Kwa hiyo kama wewe unatoka mahala popote unakwenda, hata kama unakwenda kuozesha, ni vyema utaulizia pale, jamani, shekhe wa eneo hili nani, yuko wapi, mbona simuoni? Kwa sababu kuna vitu vingine inawezekana wewe huvijui. Binti anataka kuolewa, sawa, lakini walii wake wewe humjui, unaweza ukapotoshwa. Na kuna mambo mengi ndani ya ndoa ambayo kwamba yanakwenda ndivyo sivyo. Unamkuta ni kwamba binti amezaliwa ndani ya ndoa, baba na mama wameoana, binti kazaliwa, lakini tatizo linakuja pale alipozaliwa tu yule mtoto wakati akiwa mdogo, wale wazazi wakaachana. Sasa mtoto yule anakuwa analelewa upande wa mama. Jamani, si inaeleweka hapa?
Ndio.
Analelewa upande wa mama. Kwa hiyo hawa wanaonekana ndio wana uhalali wote, hawataki kusikia lolote. Binti huyu sasa imefika mahala anataka kuolewa. Hawa kwa kiburi ambayo binti huyu kwa sababu kalewa upande wa baba, wajomba hawa wanasema kwamba haina haja hata kumwambia hata babake. Kwa nini? Kwanza kamlea basi, na alivyolewa alipozaliwa tu yeye kamwacha. Masuala ya kumlea kitu kingine, lakini huyu ndio baba halali wa kuweza kufanyaje, kumuozesha huyu walii.
Hii nayo ni changamoto vile vile. Anakuja mjomba pale ndo anasimamia zoezi hilo. Mjomba katika uwalii, mjomba wewe umo. Uwalii huko upande wa baba, baba mzazi, baba mdogo, kaka wa baba moja mama moja kwa binti anayeolewa, au kaka wa baba moja. Huu ndio uwalii unakokwenda. Kwa mjomba huku haupo. Sasa haya ni matatizo, huwezi kuvijua hivi mpaka upate masomo ambayo unatakiwa. Ndio maana mufti wetu miongoni mwa vitu ambavyo ameviweka sasa hivi ni kwamba wale wote ambao wanaozesha wanatakiwa wawe na leseni. Sallu ala nabii, sallu ala nabii, wawe na leseni za kuozesha.
Allahumma salli Allahumma salli alayhi.
Zinapatikana BAKWATA hapo hapo. Inawezekana ukawa taaluma unaijua, basi hamna matatizo yote, unajua sheria na nini, lakini ukiwa na kile cheti, ukiwa na ile stakabadhi ambayo kwamba ya leseni inakuwa inasaidia zaidi. Kwa nini? Leo ndoa umeshaozesha tayari, kesho na kesho kutwa hapa linaweza kutokea lolote hapa kati ya wanandoa hawa, wakaenda mahakamani wakaulizwa, nyinyi mmeozeshwa na nani? Akakutaja wewe. Ukienda kule hakimu atakuuliza, wewe ndio uliowaozesha hawa? Ndio. Unayo leseni ya kuozesha? Utaanza kujilambalamba, utakujua hivi hivi, mimi hiyo sasa unajua ilikuwa hivi. Sallu ala nabii.
Allahumma salli alayhi.
Hapo ni sawa na mtu ambaye ameendesha gari bila leseni. Sina maana kila mtu ambaye alikuwa na leseni basi ndio mjuzi zaidi, lakini kule kuna utaratibu tutajua ni kwamba je, unajua nini katika masuala ya kuozesha? Kama vile ulivyokuwa kwenye uimamu, wewe imamu wa huko, lakini lazima upitie baraza la mashehe wilaya ili tukusikilize suratul Fatiha yako, je, iko vizuri? Usije ukaswalisha watu ambao kwamba suratul Fatiha hajakaa vizuri, jaka. Ndio. Sasa sisi tunakupitisha tu kwa alafu huku swala za watu zinaharibika, wewe unakuwa namna gani? Tulikuwa nayo sisi yanatutosha. Bado tena dhambi za huku watu swala zao ziwe nani? Hapana. Lazima ufike mahala tusikilize, tujue ni kwamba je, unajua nini katika masuala ya swala nzima. Suratul Fatiha iko vipi? Baada ya hapo basi tunakupitisha huku unaendelea, lakini sio unapita kiujanja ujanja. Kwa hiyo nimeona kwamba haya ni miongoni mwa mambo ambayo ni changamoto katika mji wetu huu wa Morogoro. Ndugu zangu, Uislamu sasa hivi miongoni mwa sehemu ambazo unakwenda kiugumu ni Morogoro. Na haya maneno tuliambiwa kule wakati tunakwenda na ndugu yangu Bwana Yusuf Samigwa. Kule tuliambiwa kwamba mji wa Morogoro miongoni mwa miji ambayo ina majungu sana, miongoni mwa miji ambayo ina fitina sana, nadhani hivyo kama sijakosea, tumeambiwa maneno haya na ndio maana